Ni makubaliano ambao walikubaliana. Walikubaliana nini ambacho Dau linakuja kwa sasa, lakini makubaliano ya awali yalikuwaje?
Kumwekea dau kubwa.
Kwa sababu ukiangalia Faisal hajamaliza hata msimu mmoja ndani ya Azam. Kwa hiyo maana yake kama Azam walikuwa kweli wanahitaji la dhati kwa Faisal, ilitakiwa wangefunga naye ndoa kubwa ya miaka 3, miaka 2 ama kuendelea. Inaonekana kulikuwa na makubaliano binafsi baina ya Azam na Faisal, na ndio maana Simba wanapata kiburi cha kutangaza ama kutangaza nia ya kumtaka Faisal, kwa sababu kama angekuwa na mkataba mrefu ama mkataba mkubwa ama mkataba mnono, Simba usingekuwa na kiburi hicho. Nadhani kiburi kinatokana na makubaliano ya awali baina ya Simba na Faisal. Nini lengo lao? Nadhani malengo ya Faisal yanataka yatimie kwenda unyamani.
Simba wanamtaka Faisal Salum Feitoto Abdalla, mtoto kutokea pale visiwani Zanzibar. Unadhani kuwa Simba mpaka wanamuhitaji Faisal, na katika eneo lile alisajiliwa Jean Charles Ahoua ambaye ameonyesha mpaka hivi sasa performance bora akiwa amehusika kwenye magoli 9 katika michezo yote 11 ya NBC Premier League. Unadhani kuwa labda Ahoua afanye kazi yake kwa 100%, ndio maana mpaka anatakiwa Faisal Salum?
Ukiangalia kwa mifumo ya kocha wa Simba Bwana Fadlu Davids, Jean Charles Ahoua ni mchezaji pekee ambaye anaiweka Simba katika mabega yake. Kuna wakati anatumia uwezo wake binafsi kuifanya Simba ifikie pale ilipo. Kitu kile kimemfanya Fadlu Davids kutokuwa na amani ama kujiamini kwa nafasi ile, kwa sababu ukiangalia mifumo wa Simba tangu amekuja Fadlu Davids amekuwa akitumia wachezaji yetu tuseme kiungo wachezaji namba 10 watatu huwa anachezesha kwa wakati mmoja, lakini wameshindwa kuperform na amekuwa mtu mmoja tu ambaye anaonyesha kuelewa mifumo ya Fadlu. Kwa hiyo Zahir Shairi Fadlu hajalizika bado na mifumo ya Simba kwa vile anavyotumia viungo watatu namba 10 kuwachezesha kwa kipindi kimoja. Na nadhani kwa Faisal akikutana na Jean Charles Ahoua shughuli itakuwepo.
Nafasi ya Ahoua unaiona wapi ndani ya Simba Sports Club, ama maisha ya Jean Charles Ahoua katika nafasi ile unaiona wapi?
Nadhani ukiangalia Simba mifumo yake tofauti na mechi ambayo walicheza na Yanga, lakini mechi zote wanatumia wachezaji namba 10, viungo wachezaji namba 10 watatu mechi zao zote. Kwa hiyo kuja kwa Faisal nadhani haitwa mwasili Ahoua, kwa sababu Faisal namba 10 au namba 10 na mfumo wa Fadlu Davids ambao anautumia Simba kwa sasa, anatumia wachezaji viungo namba 10 wote kuwachezesha watatu kwa wakati mmoja. Kitu ambacho kwangu mimi nadhani kitazama matunda kwa Fadlu, kwa sababu Ahoua amefikia hatua akicheza namba 10 Simba amekuwa akitoka kulia na kushoto, kitu ambacho kimemfanya asistabilize sehemu moja ya nafasi yake husika. Kwa hiyo kwa uwepo kwa Faisal, Ahoua atapumua na nadhani atafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo amefanya kwa sasa.
Na jana tu ametoka kufanya maajabu, ameweka mpira kwenye neti. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kila asipofunga utaona shughuli yake, aidha atoe assist, aidha asumbue sana. Unadhani sasa ni wakati sahihi wa Faisal kwenda Simba?
Nadhani Faisal anachokifanya anaendelea pale ambako aliishia msimu uliopita, kitu ambacho kimemshinda Stephane Aziz Ki Kwa sababu mpaka sasa ana goli 4, ana assist 5, kitu kama hicho.
kwa sasa ana goli 4. 5.
Kwa hiyo ukiangalia alipoishia mwaka jana na anapoanza sasa, Faisal amewasha moto mkubwa sana. Kitu ambacho nadhani kwa Azam kwa sasa hawatokubali kumwachia Faisal kirahisi, kwa sababu inasemekana wamefikia mpaka kumpa mshahara wa shilingi milioni 30 kwa mwezi. Kitu ambacho kinamfanya Faisal naye atafakari, kwa sababu baada ya mpira kuna maisha. Lakini mifumo ya Azam ukiangalia kocha mpya wa sasa ambaye bwana Tausi, Rachid Taoussi, amekuwa akimwamini sana Faisal kumwacha akiwa awe huru, tofauti na vile ambavyo alitumika Yanga, kwa sababu alikuwa anacheza namba 10 ambaye anacheza 10 ya kuwa kama vile blocked, anaanzia chini. Lakini kocha mpya wa Azam Rachid Taoussi anamfanya Faisal kuwa namba 10 kama namba 10 ambaye avuki mstari wa katikati ya kiwanja kuja chini, bali amekuwa akibaki kwenye D ya timu pinzani, kitu ambacho kinafanya Azam kuwa hatari zaidi kupitia yeye Faisal Salum.
Sasa Faisal kwa mwendelezo bora, anapotoka Azam na kuja Simba anakutana na falsafa za mwalimu mwingine na mfumo mwingine. Unadhani kuwa ataingia kwenye mfumo haraka haraka hivyo au atastahili kupewa muda ikiwa timu bado iko kwenye mwendo na mashindano mengi?
Moja ya wachezaji wenye kiwango kikubwa, kipaji kikubwa katika nchi yetu ambao tumebarikiwa ni Faisal. Sidhani kama anahitaji muda kwa kuingia kwenye mfumo katika klabu ya Simba. Nimemwangalia mechi mbili za Taifa Stars ambazo tulicheza juzi kati hapa. Faisal ameingia katika mfumo mpya wa Midi Morocco kwa kucheza box box yeye na Mudathiri, lakini ameonekana kuingia katika mifumo ya kocha Hemed Morocco na kufunga baadhi ya magoli haraka. Sasa kwa uwezo wa timu ya Simba, aina ya viungo waliokuwepo wana talent kubwa. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua, ukimwangalia mtu kama Awesu Awesu na Faisal, aina ya uchezaji wao wanafanana. Ni vitu ambavyo nadhani tunasema kama yani Yani uweni kutakuwa na mseto ambao umekamilika ambao hautakuwa na mashaka. Mimi sina mashaka Faisal kwenda Simba kwa aina ya wachezaji wake, ni mchezaji ambaye ataingia na kuseto moja kwa moja.
Miongoni kati ya mahojiano ambayo aliyafanya siku ya jana baada ya mchezo kumalizika na yeye kuweza miongoni mwa watu ambao walichangia ushindi wa jana, na yeye aliweza kuweka goli kimiani. Sasa baada ya mchezo kumalizika aliweza kuzungumza na vyombo vya habari, na alipogusiwa swala la kusema kwamba Faisal sasa unakwenda Simba na unaionaje Azam na kwenda ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, jibu lilikuwa ni moja tu kwamba kwa hivi sasa si muda sahihi wa kulizungumzia hilo, siwezi kujibu kuhusiana na hilo. Unadhani kwa nini Faisal anakuwa analukaluka kuweza kujibu hilo swali hilo?
Unajua mchezaji ambaye anakuwa ndani ya mkataba na ni kama vile tunasema kuliongelea swala la timu nyingine wakati ana mkataba na Azam ni makosa kisheria. Kwa hiyo nadhani Faisal anachofanya ni danganya toto.
Lakini si unaweza ukatoa hata mwongozo sema ndio wamekuja wamenifuata.
Alishatoa mwongozo before. Kama unakumbuka mechi ya mwisho ya Simba na Azam ya msimu huu, alihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari na alisema yeye ni mchezaji mpira, kwa hiyo yuko tayari kucheza popote, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Singida, iwe Pamba, popote yuko tayari kufanya kazi. Lengo ama muhimu makubaliano yao tu ya mikataba na haki zake zizingatiwe. Kwa hiyo alishaweka wazi kwamba yeye kwake kuja Simba sio tatizo, muhimu ni maslahi na Simba afuate taratibu halali kutoka kwa Azam. Hilo alishaliongelea Faisal.
Hilo alishaliongelea.
Exactly. Naliongelea hilo na kama unakumbuka alipiga picha pamoja akiwa na mmoja ya viongozi wa Simba Bwana Salum Try Again, ambayo pia ndiyo chanzo cha utata wa Faisal kwenda Simba ulianzia siku hiyo.
Lakini likaibuka lingine la kwamba engineer alizungumza mwenyewe kwa kinywa chake kwamba anamshauri baadhi ya mambo na wanawasiliana sana. Ili inaweza likawa sababu, kwa sababu engineer ana ushawishi, anaweza kushangaa karudi huko kwenye kijani na njano.
Hili ni blanda kwa sababu kuna kipindi ulipita upepo mbaya baina ya Faisal na engineer, na Faisal aliwahi kutoa maneno kwamba hawezi kurudi Yanga, labda rais wa Yanga engineer aondoke. Kwa hiyo kutengeneza mahusiano mema baina ya Faisal na engineer lazima kuna kitu kitengenezwe, lakini swala la Faisal kurudi Yanga kwa sasa kwangu naona ni nafasi ndogo sana, lakini kwenda Simba zaidi ya 75% kwangu mimi.
Zaidi ya 75%. Aya, unamwambia nini Faisal sasa kwa hivi sasa?
Faisal kwangu mimi maneno ninayompa apambane, kwa sababu kikosi cha Simba kwa sasa kimebadilika, na unajua inawezekana mifumo ya Azam imemkubali lakini mifumo ya Simba ikamkataa. Izingatiwe mtu kama Prince Mpumelelo Dube, Azam alikuwa mfalme na alifanya makubwa sana, lakini amekuja katika kikosi cha Yanga anashindwa kufanya kile ambacho alifanya akiwa na Azam. Yawezekana hata Faisal akaja Simba lakini akashindwa kuingia kwenye mifumo ama mifumo ikamkataa. Kwa hiyo aangalie, kwa sababu wasiwe na pupa. Yawezekana pale alipo anachokifanya ni kikubwa zaidi na kinampa impact. Yawezekana akapata matunda zaidi kwa uvumilivu wake Azam kwenda sehemu nyingine ambayo ina maslahi zaidi kuliko Simba, kwa sababu mipira ya Kitanzania inaendana na mifumo. Mifumo ikikukubali ama ikikukataa ndio ubora wako unapoanzia. Tumwangalie mtu kama Stephane Aziz Ki. Mwaka jana alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walichangia sana magoli ya Yanga kwa mfungaji bora. Alikuwa pia nadhani ana assist nyingi Yanga, lakini msimu umeanza ameshindwa kufanya kile ambacho alikifanya. Yawezekana anachokifanya Faisal Azam kwa alipoishia mwaka jana na mwaka huu moto alioanza nao akaenda Simba kisionekane. Kwa hiyo all ni all, mpira ni mchezo wa uwanjani, tuache tuone kitachotokea.
Okay, kwa wewe ambaye unajiuliza maswali mengi mpaka hivi sasa, watu wengi wamejiuliza kwamba atakapoingia Elie Mpanzu katika kikosi Faisal Salum.